Kusawazisha nini?
Mialiko hii alianza mwenzako akasema, semaji vipi umepata wote mmealikwa na CAF.
Kuna mwaliko ambao unakuhusu kwenda kufanya jambo rasmi, kuna mialiko ya kuforce.
Eh. Eh.
Yes. Sasa ile ya Morocco watu waliforce ili kujiboost. Sasa huu ni mwaliko ambao unakwenda kufanya kazi maalum ya taasisi yako. Mimi ama sisi, mimi na bosi wangu Bi Zubeda Hassan Sakuru tunakwenda Qatar kwenda kushiriki jambo ambalo linatuhusu moja kwa moja, kwenda kushuhudia mpinzani wetu ambaye tunapangwa naye pale ukumbini, tujue nani tunacheza naye. Kwa hii ni shughuli ambayo sisi inatuhusu moja kwa moja, kwa sababu ni wanufaika wa moja kwa moja wa jambo hili, na ndio maana CAF akasema nanyi njooni mshuhudie jambo lenu, na tunaelekea Qatar hivi sasa.
Na ile ilikuwa jambo la kimataifa ile Taifa Stars Tanzania nzima.
Rais wa TFF alikuwa pale, makamu wa rais wa TFF alikuwa pale, kocha wa timu ya taifa Tanzania alikuwa pale. Wale ndo walikuwa wageni waalikwa wa shughuli hile. Wengine waliobaki walijipeleka tu, kwa sababu CAF hawezi kukuzuia wewe kwenda.
Ah,
Semaji, katika hii draw inaenda kupangwa hapo Qatar, nyinyi mnatamani kukutana na mpinzani gani katika wale watatu?
Tunao wapinzani watatu wanaita possible opponents, ambaye mmoja kati yao tutapangwa naye kati ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, Al Masry ya Misri pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Sisi kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa tuko tayari kuruka na mpinzani wa aina yoyote ile, lakini tunamtamani sana Stellenbosch kwa sababu za kilogistics. Afrika Kusini ni nchi ambayo inafikika kwa usafiri wa basi, ambayo tunaweza tukaorganize hapa na tukaenda tukaishangilia timu yetu. Cote d'Ivoire sio rahisi kwenda kwa usafiri wa basi, ni mbali kweli kweli. The same to Al Masry, Misri na kwenyewe huwezi kwenda kwa usafiri wa basi. Kwa hiyo namtamani huyu Stellenbosch ni kwa sababu tu tunaweza kwenda wingi, na kama ikatokea tumepangwa na huyu, organization ambayo tutaifanya, tutapeleka wanasimba wengi sana Afrika Kusini kwenda kuiona timu yetu.
Semaji, baada ya clip ya jana, kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwa anatoka ofisini katika ile press conference ilikuwa inatoka kufanyika pale, alikatisha press ile baada ya kumuona kocha Fadlu Davids. Maneno yameanza mitandaoni, wewe unawaambia nini?
Kwanza hakukatisha na muwa mnasafiri ndugu zangu waandishi. Msikubali kulishwa maneno na watu wahuni. Hakukatisha press. Press ilikuwa haijaanza na alikuwa ameshakaa on set. Bahati nzuri na sisi tukaingia. Hivi unategemea kwa ungwana aliyokuwa nao Mwalimu Juma Mgunda aone watu wanaowafahamu alafu akaendelea kuketi? Hajaumbwa fedhuli namna hiyo. Kwa hiyo kamuona Mwalimu Fadlu, akaniona mimi, akamuona Rabi, akasimama kwa ajili ya kutusalimia kwa sababu ni watu ambao anawafahamu, na baada hapo akaendelea. Unajua kinachoendelea hivi sasa ni kutafuta kusawazisha kile ambacho wamekifanya wao wanajaribu kusawazisha ionekane Simba na sisi tuna mpenzi wetu kwenye ligi hii ya Tanzania, vitu ambavyo havina uhalisia wowote. Sisi kila timu ni timu pinzani na kila timu inatoa ushindani kwetu na kila timu inatupa a very tough game kila tukicheza. Kwa ni vitu ambavyo havifanani hata kidogo. Wasilazimishe tufanane sisi na wao.
Semaji, umesema hapo kwamba wanataka nao wasawazishe kama wao walivyofanya. Kwani kuna timu na wapenzi wao katika ligi kuu ya NBC?
Kwanza kabla ya ndege tayari Qatar wananiita. Kwanza kabla ya kufika huko ni wahakikishie na niwatoe hofu wa Tanzania kwamba nakwenda Qatar kwenye upangaji wa draw ya hatua ya robo finali, na sitoishia nje, nitaingia mpaka ndani ukumbini kwa sababu mimi ni katika watu ambao wanahitajika. Lakini vile vile sitoishia tu kucheza ngoma kama mwanasesere. Yeah, nitaingia na kushiriki kwenye football activities, na wala mimi sitoishia tu mlangoni, Na kusubiri wachezaji wa zamani kupiga nao picha.
Baadhi waliishia mlangoni.
Kuna wengine waliishia mlangoni semaji.
Mimi nitaingia ndani ukumbini, nitazungumza na nitashiriki moja kwa moja kufanya tukio hili la kupanga draw ya hatua ya robo finali.
Utaona.
Kwa hiyo sitoishia nje kama walivyoishia wengine. Naam.
Semaji, wazee umewasikia wazee?
Ehe.
Wazee umewasikia?
Swala la mwisho le nimewasikia, na hili ningependa kulizungumza kwa ufafanuzi zaidi.
Wazee umewasikia?
Walichokifanya wazee wa nyuma mwiko ni kudivert mjadala. Mjadala serious ambao uko hivi sasa nchini unahusiana na kitu ambacho amekifanya nyuma mwiko na shoga yake Singida. Kile walichokifanya hakikubaliki na kila mtu kimezua taharuki kubwa. Sasa watu wadadisi, wachambuzi wameanza kufanyia kazi kuangalia kitu gani kinaendelea baina ya Singida na nyuma mwiko. Exactly, wanahoji kutaka kuona authentic ya kile kitu ambacho kimefanyika. Sasa wazee wa nyuma mwiko wametumwa kwa makusudi kuja kubadilisha mjadala, watu waache kuhoji vitu vya msingi, watu waache kuhoji ushirikiano uliopo baina ya timu na timu kwenye ligi moja, waanze kuwajadili wao wazee. Kimsingi ni kwamba wale wazee sio wajinga hata kidogo. Ile ni ajenda ambayo wamepewa waje wabadilishe upepo ili watu waache kuhoji vitu vya msingi. Hasa wazee wa nyuma mwiko tumewasikia, tumepata maoni yenu, lakini tunarudi kwenye hoja ya msingi. Inawezekanaje kukawa na mambo kama haya ambayo anayafanya Sato na Sangara katika ligi yetu? Mwitu muhimu ni kwamba watu waendelee kuhoji, na niwaambie kitu kimoja, waandishi na wachambuzi na wadadisi wa masuala ya mpira wa miguu wasiache kuendelea kuhoji hili jambo la hovyo ambalo linaendelea baina ya watu hawa wawili. Waendelee kufukunyua, waendelee kuhoji mpaka tuone ukweli wake uko wapi. Wasibabaishwe na wasitishwe na wala wasichezeshwe chale na wazee wa nyuma mwiko. Tuendelee kufanya mahojiano tujue jambo limekaaje hapa.
Safari njema semaji.
Safari njema. Suti ngapi umebeba?